Famaanahu la tusaddiq, wewe hutakuwa ni mwenye kusadiki, fi hubbi, katika pendo langu, hutakuwa mkweli katika kunipenda mimi, hatta tufdia fi taati nafsaka, mpaka uitoe kombozi kwa kunitui mimi nafsi yako, mpaka uitoe muhanga kwa nafsi yako katika kunitui mimi. Haya ni maneno ya wanavyuoni, yako kwenye vitabu vinavyoeleweka kwa watu wanaoelewa kuvisoma, iwe ila uwe hutaki tu kuelewa na waelewa, kwa sababu nikieleza kulingamana na uelewa mkao utakosa nguvu na wataniona mimi pengine nimepinda kidogo ama navutika kisiasa kwenda kwa uwahabi. Na uwahabi mwausikia watu wanavyozungumza propaganda nyingi tu, lakini kuna wakati wao. Msome mtu mwelewe ulivyo, ukinena uwe mkweli. Tayeb, haya ni maneno ya Al-Khattabi. Watuathira taati, na mpaka uchangulize twaa yangu, twaa yangu uichangulize. La tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, usichangulize lolote mbele ya neno la Mungu na mtume. Lazima neno la mtume liwe mbele ya neno lako. Usitoe neno lako likawa mbele ya mtume ama kumfinika mtume, ama ionekane unayezungumza ima wako mustawa mmoja na mtume ama humzidi mtume. Sa mambo takawatu watia akilini. Masala si mikao tu, wala masala si chuki na mizozo mizozo tu, mizozo mizozo ila akhiri lahdha min hayatina, lakini tunasema si mizozo, ni ikhtilafu zilizoko lazima tuziandame. Baada al-ikhlafu fama al-makhraj, au vipi? Sio somi, lazima watu wasome, wasimame pahala pao, waeleze itakiwavyo katika usomi bila kuangalia nyuso za watu. Tukiangalia nyuso za watu tutaumia na faida tutapata. Sisi tuangalie uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, haya ni maneno ya Khattab na isherehesha ile hadithi, kisha akasema watuathira taatihi, uichangulize na uathirike kwa kunitui mimi, hawaka na hawa zako, na kiungu cha hawa ndicho kilichopacha waumini wengi duniani. Pengine sote sisi hapa, hata niliyopanda hapa katika maya, pengine sote kila mmoja anao twaa yake ya kuitui hawa yake na akaiweka sharia kando. Tayib, wa in kana fihi halaku, hata kama kutakuwa na maangamio, nichangulize mimi, ichangulize.